Washikaji zangu, tupo live kwenye YouTube ya EastAfricaRadio. Tulikwambia kwamba tuna vingi sana vya kuzungumza naye saa 10 kamili gado ndio tunajichimbisha. Kwa sasa bado tupo sana, tunamiliki masaa matatu ya kuzungumza naye. Tulikwambia tutakuwa na Mama Mawigi, kashafika hapa. Shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Uko poa?
Ah, niko poa kabisa.
Hii hapa inakuona kabisa leo umekuja kama Konde Gang unakataa. Anakuja kama Konde anakataa, kama Aisha Speed pia anakataa. Unaenda kama nani hapa?
Chimakeke hujamuona?
Nakuona. Vitu vya kituristi naviona.
Kitu list, vitu vya matunda list kama hivi.
Ha, ndo unani ile embe ile.
Kutie embe nimelipola kule.
Bana Sija
Nikafukuzwa kinyama.
bwana we. Au ulikuwa nduki nduki?
Awe. Nikasema lakini mimi nitalifikisha huko kitaa huko kwetu kule.
Bana, ilimefika ile. Asante sana. Ndo uweze amini huu mwaka ndo mara ya kwanza napokea zawadi.
Alafu embe yenyewe inaitwa mdondo hilo. Sio la kuvundika.
Bana. Ile lenyewe ile.
Mdondo ina maana imedondoka juu moja kwa moja.
Hivi kumbe ile unasemaga embe mdondo manake ni limeanguka kutoka kwenye mti.
Imeivia kule
Halijaangushwa na mtu.
na wala alivundikwi hilo.
Ulikuwa unajua hiyo?
Atajua wapi jenzi?
Ndio naijua hapa Gen Z mie.
Jenzi hawezi kujua embe mdondo.
Embe mdondo, embe mdondo kumbe nililoivia juu ya mti.
Mimi najua
Likadondoka lenyewe.
ndio maana inaitwa mdondo, kumbe lilidondokea.
Ada. Hivi mama, nini kilikuchelewesha kuingia kwenye sanaa ya uchekeshaji?
Sasa ukisema kuchelewa hapo, mimi sikuchelewa.
Ndio.
Nilikuwa bado na activities nyingine. Kiwemo kuolewa, kuzaa watoto, kulea. Kwa mimi sikuchelewa. Nimekuja wakati sahihi.
All right.
Ulikuwa unafanya kazi ya kujaza dunia kwanza, afu ndo uje huku sasa.
Yes.
Kweli.
Nilikuwa kiwanda kama unavyoona Interchick.
Kwa kiwanda.
Ndio.
Koi na watoto wako wengine wamehusika kwenye kuhakikisha mama unakuwa mchekeshaji mkali kama ambavyo upo sasa hivi?
Sana.
How?
Sana. Ni Koi kwanza ndo kani invite kwenye uchekeshaji, lakini baadaye na wengine wakasimama. Na hata hivi nilipo hivi mnavyoniona na menejiwa na mtoto wangu wa mwisho, last born.
Ah. Okay.
Kwa hiyo imekuwa jambo fulani la kifamilia.
Kabisa liko pale. Ndiye anahakikisha na kuwa mzuri, anatafuta content, anafanyaje, anahakikisha tunafanya vizuri.
Hakujawahi kutokea. Una watoto wangapi?
6.
Wote wamekubaliana na wewe kuwa mchekeshaji?
Niseme ni sawa. Mwanzoni kulikuwa na mkanganyiko, lakini baadaye walipoona kama bi mkubwa ananyoosha. Wakaona katikati mimi
Kwamba kuna ambao walikuwa wanakubali na kuna ambao walikuwa hawataki.
kuna ambao walikuwa na mashaka.
Okay.
Kama mashaka, kama vile watu wote walivyokuwa na mashaka kwamba sanaa yenyewe kuchekesha.
Ndio. Ndio.
Huyu mama aenda kuzalilika. Kwa hiyo na wengine wakamwambia bwana Koi, unakompeleka bi mkubwa sio kabisa. Huyu anaenda kutuaibisha, anaenda kutuzalilisha.
Wahaya walisemaje? Kwa sababu najua mimi nikijua nikiangalia kule kuna zile ego watu wanazo zile kwamba sikiliza, si noma sisi. Yaani tena dada tena nazo tena kule kuchekesha tena vipi tena?
Walisema hiyo kwa yagenda kuzalilika. Vya kuchekesha. Mtoto, umeona na eti anafanya vya kuchekesha.
Ndio.
Sasa na yeye anachekesha kama anafanya vya kuchekesha.
Ndio.
Lakini baadaye wakanaona ananyosha mituzo nini. Watu hey, wakatoka usingizini. Kwa hiyo ndio wote tukajiunga tukawa kundi.
Moja.
Hamna kupinga tena.
Si ndio? Sasa jina la Mama Mawigi ulilipata kwa sababu ya kuwa unauza mawigi au na vitu kama hivyo.
Yes.
Ni mawigi ndo yalikukuta unafanya sanaa au sanaa ilikukuta wewe ukiwa unadili na mawigi?
Sanaa ya ushonaji wa mawigi ilitangulia, ndo sanaa hii ya ucheshi na vikaikuta.
Kwa sasa hivi issue za mawigi ulishaachana nazo?
Si, nimebadilisha style ya kuzifanya. Pale nilikuwa nakaa chini na ajiri watu na natengeneza. Sasa hivi naagiza China na kuja na kuwa mtu kati na supply mzigo.
Lakini bado unaifanya hiyo issue ya Mama Mawigi.
Bado naifanya, ile ni biashara mama, siwezi kuiacha.
Mara yako ya kwanza kumuona Koi amefanikiwa, kwa sababu nadhani kwenye watoto wako ambao historia yake nimebahatika kuijua ni ya wewe na Koi, ambavyo ulienda ukawa unamuiba, kuna mwingine unamchukua, yani mapenzi ya mama na mtoto. Kuna muda unapotea naye, unaenda unamuiba kwao, unajua zile.
Kama paka.
Ehe. Ukitoka kwenye kumuiba mtoto wako ili awe na maisha mazuri tu kwa sababu unampenda sana. Siku uliokuja kuona kwamba mtoto wako amefanikiwa kupitia sanaa, kama mzazi Ama kwa sababu at that time sijajua kama ulikuwa pia unafanya mambo ya sanaa. Kama mzazi ulijisikiaje sikiaje kwamba yule mtoto ambaye nilikuwa naenda kumuiba kule ili mimi nikae naye ananizingua ndo huyu kafanikiwa sasa?
Nilijisikia furaha, lakini haikuwa surprise kwangu kwa sababu safari ya sanaa tumeianza pamoja. Ukikumbuka anavyoanzisha kabisa Cheka Tu Live Stand Up Comedy, na mimi ndio mara ya kwanza nikapanda ile stage.
Bana.
Kwa hiyo hatukuwahi kuachana katika hali yoyote ile. Tunalia pamoja, tunakesha pamoja, mpaka mafanikio yalivyoonekana tulikuwa wote.
Si ndio?
Kwa hiyo niseme ile furaha ikuja kama yani kama kitu cha
Ni uliiona ikitokea.
ni kama mgonjwa ukimuuguza siku nyingi. Akifa kweli unaumia kapotea, lakini unakuwa kama ulitegemea kwamba huyu mtu angekufa tu.
Hivi kwenye situation ambazo Coy anakumbana nazo kama changamoto kwenye sanaa yake, sijui huwa unazihandle vipi? Kwa mfano, kuna siku nilikuwa naona Coy na Baba Levo wanasigana sana mtandaoni. Sana, yani ilikuwa ni huyu anaeka, huyu anaeka, huyu anaeka, huyu anaeka. Nikakuona kama uliingia hivyo ukasema Coy mwache au kaa kimya, kitu kama hicho. Huwa unahandle vipi ile situation kama zile?
Inaniumiza, najaribu kuivumilia, lakini nafikiri Baba Levo ukiona mara ya mwisho pia nilinyanyuka kwanza kumuonyesha kwamba Coy ana mama na anachokifanya akosei, wewe ndo unakosea kumwandama. Ila Coy mwenyewe huwa sio mtu wa hivyo, ananisihi sana. Na huwa naweza kuweza kunyanyuka mapema kabisa, mtu akimwataki ninyanyuke pale pale, lakini yeye anasemaga cool down, acha, hii ndo sanaa mama.
Yeah.
Anasema hii ndo sanaa mama.
Alright. Uko vizuri kwenye kutetea watoto. Nakumbuka hata wakati Said Said ameboronga kule kwenye ile show mbele ya Mheshimiwa Rais, watu wakati wanamuattack kina Baba Levo hao na wengine, ulikuwa mstari wa mbele sana kumtetea. Ni kwa sababu ya umama ulionao ama kuna sababu nyingine ambayo imejificha ikapelekea wewe kumtetea Said Said vile?
Nafikiri ni umama nilionao. Ukiangalia sio kwamba natetea tu hata comedians wenyewe. Natetea nakumbuka, unakumbuka mgogoro wa Mama Wema na Wema wake kipindi cha Ozuki. Mama aliingia akaongea vibaya mtandaoni, niliruka naye sikumwachia. Kwa hiyo nikamtetea na Wema pia.
Okay.
Kwamba wewe ni mama.
Ndio.
Wewe mambo yako unatakiwa yafinyangie huku jikoni ili ukitoka kwa watu na tabasamu tu unaonekana watoto wako wako sawa.
Kweli kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ni na tabia hiyo.
All right.
Na tabia hiyo ndio maana hata Saidi niliona wanamuumiza tu. Hakuna sababu yote ya msingi, ni wivu tu.
Ni wivu. Yeye ukikaa naye ulikuwa unamwambia nini?
Nani?
Saidi Saidi.
Anamtia moyo kwa sababu pia mapema kabisa nilimpigia simu nafikiri usiku ule ule. Akanambia mama niko sawa, hata mheshimiwa Tulia amenitumia message kwamba kijana hujakosea, huko sawa.
Okay.
Kuna watu waliomzunguka rais, hawezi kukubali rais adhalilishwe, si ndio?
Si ndio, ni kweli.
Ndio maana kuna mabodyguard, kuna usalama, kuna nini.
Yeah.
Wale kuzimia maiki kwani wanashindwa?
Si ndio hapo.
Hawawezi. Yani hawashindwi.
Hawashindwi kama wakiona wanataka kumdhalilisha rais. Lakini mpaka wakakuachia na wameliona ni jambo zuri tu la utani.
Si ndio? Tunaongelea positive side ya mafanikio ya mama na mtoto, kwa maana ya Coy na mama yake. Mimi nataka tuongelee labda ingetokea at that time ambapo ulikuwa una force kuwa na mtoto wako, labda Coy angekuwa aliharibikiwa, asingekuwa Coy huyu tunayemwongelea sasa hivi. Maanake lawama zote zilikuwa zinakuja kwa mama, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unamuibaiba sana kule alikokuwa anakaa.
Tena hiyo sasa ilisubirishwa. Kama unavyoona kuna kitu kinategeshwa kwenye mlima kwamba pateleze tu kidogo.
Kianguka.
Mimi nasema nimewini. Mimi ni mwanamke na ngai.
Si ndio?
Kabisa. Mimi maua najipa, sisubiri wengine wanaweza kunipa yaliyooza.
Kweli kabisa, ndio.
Mimi najipa mwenyewe mabichi kwa sababu kweli upande huu wa familia walisubiria hawa watoto wafeli tu wapate cha kunisimangia.
Ndio. Na kwa nini wewe ulikuwa unatamani sana kuwa nao wewe? Ulikuwa unaona kabisa kwamba ukikaa nao wewe ndo watafanya hicho ambacho wanakifanya sasa hivi, watakuwa free kuliko wakikaa upande wa baba?
Yes, kwa sababu pia ninajifahamu kwamba mimi ni nani. Unajua nilijitambua mimi hata kabla wengine hawajanitambua. Kwa hiyo nilikuwa najifahamu mimi ni nani. Na wengine walisema hivi huyu mwanamke peke yake akalea watoto wote hapa. Anaenda kuvuta bangi, wanaenda kuharibikiwa. Lakini nilijijua mimi power nilio nayo.
Ndio.
Hakuna mtoto atatoka kazingue.
Kwani kuna kitu gani ulikiona upande wa baba kule ambacho uliona kabisa kwa hiki kitu, kwa sababu wewe unamjua mwenzio kuliko sisi mama. Kwa hiki kitu hiki Hapana, watoto ngoja mimi nikae nao. Lazima kuna sababu.
Ipo, tulishaishi naye, nilikuwa naona mienendo yake ya kuwa monitor watoto na kuwafuatilia. Pia nilikuwa naona nguvu yake ya shule. Kwa hiyo nikaona kama tumefarakana, mimi ninaondoka, hiki kikosi ni kingi mno, siwezi kukiacha hapa.
Kweli.
Nabidi niondoke nao nikawajenge mbele kwa mbele.
Wote.
Wote.
Nani ambaye alikuwa anakusumbua sumbua kwenye watoto wake wakati unawaibaiba hivyo, mfano bana mimi kwa sababu natamani pia hata kujua kwamba kwa nini wengine walikuwa unakaa nao au wengine walikuwa wanakaa kwa baba, afu wewe ukawa unaenda unamuiba mmoja mmoja hadi ukasomba wakafika wote sasa.
Mimi zoezi lilivyoanza kwanza, mambo yalipita mengi, hata kushtakiana ustawi wa jamii wapi na nini, lakini nikakosa nguvu, ikabidi wote wabaki kule. Kwa hiyo mimi nikarudi kutuliza akili. Babangu marehemu, Mungu amrehemu. Na nakumbuka nienda Bukoba ninalia sana, namwambia mama, baba, zoezi la kuwachukua watoto imeshindikana. Baba akaniambia una pesa.
Bana.
Akasema una hela itakusumbua sana hii. Katafute hela.
Afu ndio uchukue watoto.
Ukipata hela utakuja kubeba huu mzigo.
Da.
Ni kweli baba alinitia hasira, nikaingia kutafuta hela kweli kweli mjini hapa kwa nguvu. Na pesa nikaipata, ndo nikaanza zoezi la kuhamisha wale watu.
Na ukafanikiwa.
Ukaanza kumhamisha mmoja mmoja. Wa kwanza alikuwa nani?
Wa kwanza alikuwa dada yao Beatrice, dada yao mkubwa.
Dada yao. Ndio.
Akahama nikamleta hapa. Na aone picha ilikuwa inaonyesha kwamba hakuna kitakachowezekana. Alikuwa amemaliza darasa la 7 na ameshinda mtihani kwenda sekondari.
Ndio.
Hajaenda.
Bana.
Aise.
Kwa hiyo nikamnyakua nding, kaja nikampeleka shule.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda unamuiba mtoto mmoja mmoja hadi wakati wote sita.
Kuna wakati nilivyopata hela, unajua ukijiwa na hela unapata jeuri fulani. Kuna wakati nilipata hela sasa nikaenda kuwabeba wote.
Bana.
Nikaenda nikaripoti Tarime ustawi wa jamii, nikapewa gari ya serikali.
Du.
Nikaondoka nikaenda kuwabeba wote.
Aise, hongera sana.
Da, noma sana, noma.
Ukweli wewe mwanamke na ngai. Hapo nakubali.
Asante sana.
Na wote sasa hivi wamejipata maisha mazuri.
Asante sana. Nashukuru Mungu. Lasiboni yule pale ndio meneja.
Upande wa baba vipi sasa hivi wanasemaje sasa upande wa baba ambao sasa walikuwa wanashindwa kama hivyo mtoto alivyofaulu darasa la 7 kumpeleka shule ikashindikana, wakiwaona sasa hivi mnavyomelemeta, kila mtu anaishi maisha yake. Wao wanasemaje? Simu zinaita na wao wa join cheka tu.
Kijeshi wanafanya hivi, kifalme wanasema igwe.
Igwe.
Ndio. Wamekubali.
Sasa unafanya awe.
Wamerudisha majeshi kwa sababu mpo familia.
Sana sana sana.
Bana.
Safi. It's good for the game.
Na wanajivunia.
Na mwenza naye.
Yule ex yupo.
Bado mpo pamoja?
Kila mtu ana maisha yake lakini anajivunia.
Kako wewe kwenye ex na andazi, wewe andazi unachagua.
Okay. Sawa.
Anajivunia kiukweli, akipita kwenye TV anaambia yule ndio mke wangu yule, yule ndio mama yake Koi yule.
Ex wangu yule.
Koi hao ndio watoto wangu, anajivunia.
Hiyo.
Unajua kwenye mafanikio hakuna wa kupakataa.
Kweli.
Kuna wa kupakataa.
Kabisa.
Ndio.
Bi mkubwa, wewe ni mtaalamu wa kupita na trendi, like Harmonize akiingia gym, wewe unaingia gym.
Upo naye.
Juzi nimeona uno lako kama la PhD la ududu lile.
Asa, asa.
Shambani kalichapa kweli bi mkubwa.
Dudu.
Hivi ile ishawahi kukubackfire? Maana nakumbuka kipindi cha pochi la Wolper. Kuna watu wakamwambia oya Wolper, ehe.
Ile bwana Lichi mitindo.
Wakamwambia Mama Mawigi kwamba Wolper hataki mchezo, wengine utapita na trend zake, lakini kwa Wolper hapa kuna kauzinguzi fulani utakapata. Ushakutana na situation kama hiyo?
Sasa mimi niseme imekuwa kinyume kabisa kwangu. Sisi kitu kilitutishia ni nani meneja, nikumbushe yule mwenye nani?
Ndio.
Nicole Joyberry.
Nicole.
Hiyo kikweli itaka kutuhamisha mjini.
Bwana wewe.
Ilikuwaje?
Iliwaka. Sasa kuna mtu nafikia akasema hapa pa kupiga hela.
Ndio.
Akanampigia simu meneja, anamwambia Nicole familia yake imenyanyuka, anasema unamdhalilisha.
Bana.
Kwa hiyo mnataka mripoti polisi Oysterbay.
Du.
Meneja alivyoniambia mimi kanitikisa, nikasema, Meneja akasema tumemdhalilisha nini bwana? Mbona wengi wamepita nayo? Akasema wamepita nayo lakini ya kwetu imewaka sana.
Wewe ndo chambo.
Ndio.
Kwa hiyo haiwezekani. Yule jamaa akakazana kweli, unaitwa polisi, mnaitwa polisi. Sasa kilichokuja kututia mashaka, akatupangia siku. Sasa mtu unamuita polisi eti ripoti si Ijumaa.
Na hapo umepigiwa simu labda Jumatano.
Na hivyo hivyo kama ulikuwepo. Sasa tukashangaa, jamaa mbona anatupangia tena siku?
Da.
Akasema au nyie mnasemaje baadaye? Akasema mnasemaje?
Kama tujadili.
Sasa mimi nikatafuta mkubwa mmoja huko. Mmoja nikamwambia mwanangu naona anazinguliwa, akasema leta namba yake, wakampigia. Akajichanganya, akasema kweli mimi ni polisi.
Bana.
Polisi wa wapi mimi? Alisema wa Central sijui alisema Oysterbay, unataka nini kwa mama Mawigi? Akasema oh, amemzalisha Nicole. Akamwambia wewe usichafue kazi ya upolisi. Mtu akihitajika na polisi, kwanza akipelekewa ujumbe kakaidi anafuatwa.
Ndio.
Sasa wewe kwa nini unajiita polisi na bado unampangia siku na bado unamuuliza unasema aliomba msamaha nasikia.
Da.
Wakasema mama kuwa huru, chapa content zako.
Lakini mlimfuatilia mkajua anahusika kwa aina yote na Nicole?
Hatukuwa na muda.
Hamkuwa na muda.
Hatukuwa na muda. Walituambia achana na hivyo vitu. Kwa sababu
Aha.
Na Nicole mwenyewe alikutafuta kwa sababu polisi mwenyewe aliweza kuwatafuta baada ya kupewa taarifa na Nicole au?
yani hata hatujui kwa kweli, ila mimi nasema Nicole ndo tulijua sisi atatutoa kwenye reli, lakini wengine wote wanafurahia kwa kweli.
Harmonize na Kajala wamerudiana mama, umeona?
Nimeona.
Unawaambia nini vijana wako wale na Konde tena na Kajala na wewe?
Mimi nasemaje? Wale maex kurudiana ni jambo jema, ina maana wamekumbuka kwamba huko walikoenda kote hakuna ubora kama uliouacha hapa. Ndio maana wamerudi.
Sure.
Mimi nawapongeza tu.
Si ndio?
Katika ile michango yao ya harusi ya mwanzo na watu wengi watu tulichangia changia, ulitoa wewe pale ile uchumba wao ule ambao tunasikilizia ndoa mpaka leo.
Mimi kwa kweli umri niliofikia huu sio wa michango. Umri niliofikia ni wa kutunzwa na watoto. Waniokoteshe. Mimi Harmonize ananiokoteshaga. Hao ananicheki.
Ndio.
Unampigia ukiona mambo vipi, unamwokotea, unamvutia mkonga ko.
Mwenyewe tu. Mwenyewe tu. Hata katikati hapa alikutana na Coy akasema, nataka nimwokoteshe bi mkubwa bwana. Anaenda na mimi vizuri. Kwa hiyo yani wote akina Rayvanny akina nani, yani wote watoto kwa kweli mimi wanaenjoy. Hata Wolper mwenyewe sasa. Mimi tulikutana, tulikuwa tunaenda kufanya tangazo moja Kariakoo hivi kwenye duka. Kulikuwa kuna grand opening. Akacheka sana akasema mama wewe mkorofi wewe. Na tukapiga content kabisa na pochi lake lile. Tukachapa content nyingi sana tu.
Ni msanii gani mama unatamani kukutana naye labda haujawahi kukutana naye? Unamuonaga tu yani ila hujawahi kukutana naye hivi live?
Wa muziki.
Wa muziki, wa kuigiza, yoyote yule yani.
Sasa nimekuwa nao kwa sababu sisi tuna show Cheka Tu.
Ndio.
Imekuwa ni show pendwa, inahudhuriwa na wasanii wote. Tumekuwa tunakutana tukiitwa na mambo ya kiserikali na nini. Kwa hiyo mimi nimekutana nao. Kwa kweli nakutana nao.
Hapo ulipokaa hapo alikuja Joel Master, kijana wako kabisa yule.
Sana kabisa kabisa.
Na kwenye list ya watoto 6 wale nadhani Joel Master anaongezeka na kwa wa 7.
Vizuri kabisa.
Mmemlia wenyewe.
Vizuri kabisa. Swa.
Na alipiga story na JR hapa, na kwenye mazungumzo ambayo aliyazungumza hapo hapo tena alikuja alikaa Mr. Mwanya na kusema kwamba yeye alikataa mambo ya Cheka Tu, sijui kusimama kwenye stand up comedy kwa sababu fedha ilikuwa ndogo. Joel Master akasema kwamba fedha yake ndefu alianza kula pale ambapo Diamond aliingia kuwa kama mwekezaji wa Cheka Tu, ndipo alianza kukota mpunga mrefu. Kosa langu linakuja sehemu gani? Mpunga wako mrefu wa kwanza kuchukua na wewe ulikuwa hapo hapo wakati Diamond ameingia Cheka Tu, au ni kabla ya Cheka Tu wewe ulikuwa unalipwa hela nyingi kwa sababu kampuni ni ya mtoto wako?
Ujue kabla ya Diamond kuingia tulikuwa tunajiendesha wenyewe. Unasikia? Ni kuingia mifukoni, hela zetu za biashara, hela za Coy, ujue ni MC, tulikuwa tunajiendesha wenyewe.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli watu ambao wameshaanzisha makampuni na nini wanajua kama hujapata mwekezaji huwezi kuwa na hela ndefu, si ndio jamani?
Kweli.
Unaipata wapi? Itakuwa ni mishahara ya kawaida, lakini ni kwenye kutujenga. Ndio maana unaona hakuna platform yoyote yenye wachekeshaji wakali kama Cheka Tu. Tulikaa pale tunagawana kilichopo kwa upendo.
Ndio.
Lakini Diamond alivyoingia ni mwekezaji, na Diamond mnamjua ni nani, akatia hela, watu wakapata mipunga mirefu sasa.
Ndio.
Mkiwemo na mimi.
Na uliokota ndefu. Na sababu si ndio?
Mimi sinalipwa mshahara pia.
Sababu zilizofanya mkaachana na kijana ambaye alikuwa anaweka fedha nyingi zilikuwa ni kwa sababu ya ukwe ulitambulishwa.
Haya mambo ya kiutawala sasa. Hapo nikijibu hivyo nitakuwa nimejibia mabosi. Mimi unajua Cheka Tu pale sina na cheo chochote.
Kweli?
Mimi ni mchekeshaji, mchekeshaji na kwa pembeni ni mlezi.
Bosi nani?
Asikoi mzungu.
Wewe ndo mamake bosi.
Ni mamake. Sasa.
Kampuni yako.
We.
Hautaki.
Nakuelewa Richi. Kampuni yako mama.
Unamuelewa alikokuwa ananipeleka.
No, yani namuelewa kwa maana kwamba ambacho kimetokea ukikizungumza wewe unaweza kukizungumza vizuri zaidi kwa sababu wewe unaweza ukabalance, ni mama, una hiyo knowledge, una huo ufahamu wa kuweza kuifanya ikawa nzuri isilete shida.
Kwa sababu na pande zote yupo, kama mama ukiwa pembeni, kama shabiki ukiwa pembeni, kama kamati ukiwa pembeni, yani wewe kwenye engo zote za Cheka Tu pale unaingia.
Kwa sababu Diamond mwanao.
Kama nikwambie, habari ya uwekezaji inategemea anayewekezewa na anayewekeza. Na kwa sababu pale biashara yote watu wanaangalia faida, wanaangalia na maelewano.
Ndio.
Ikifika mahali hivyo vitu kuna kimoja kimeshindikana, biashara inavunjwa tu. Sasa kwa nini siwezi kulizungumzia? Kwa sababu lilishaisha na lilisha kwa usalama. Vijana wanakutana, wanaongea kama vijana, wasanii, na sisi tuko salama tu.
Ulijitahidi lakini kuongea na Diamond na mwanao, yani kwa maana nyinyi hatuwezi kuweka sawa ili jambo, yani ku neutralize tension kati yao.
Yaani mimi nasema wale vijana wote ni masio, ni weledi. Chokochoko za pembeni. Unajua maneno haya, unaweza kukuta wa pembeni ndio wanachochea liwe kubwa.
Kweli.
Wao wakikutana shwari. Kwa hiyo chokochoko zilikuwepo, lakini wao walikutana wakamaliza kwa usalama kabisa. Ndio maana unaona Cheka Tu inaendelea na bwana Diamond anaendelea.
Si ndio? Mama ni shabiki wa timu gani?
Mnyama Simba.
Kweli? Sasa Simba yako ya kuungaunga. Wewe unaona kama kuna muda unatupondaga Simba wewe.
Kuunga Hata siku moja.
Kweli?
Hata siku moja.
So kama akikuuza amedraw na Mtibwa, unashindwa kujizuia.
Sasa hapo hata mwanake akikosea unamchapa wakati unampenda. Simba akizingua napo lazima wanatutia masononeke mno, kama mimi nasimangwa, wewe mtu mzima utakufa na pressure. Timu gani hilo unashabikia? Mimi nasema utahama nyumbani kwa sababu leo pamekosa chakula.
Si ndio? Eti.
Ndio.
Utavumilia mpaka mlime mavuno yaje, muendelee kuishi.
Si ndio? Bana, time ya dondoo za michezo Wakanda vipi? Mama Wigi anasema yeye kumbe ni mnyama.